Mtoto wa maboya Bashando, unasema Mbarikiwa anatukana.
Anatukana au anawakosoa kutokana na mafundisho yao?
Ni kutukana, yule akosoe, hekima ya kukosoa. Yeye nadhani matusi yeye anayaita kukosoa, lakini ukweli ni kwamba anatukana.
Kama Mbarikiwa anatukana, basi Yesu ni mtukanaji mkuu. Nikusomee katika Luka hapa sura ya 13 mstari wa 33. Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya magonjwa, siku ya tatu nakamilisha kazi yangu. Mwambieni yule mbweha. Huyu anaambiwa ni Herode, anaambiwa ni Herode, mwambieni yule mbweha. Sasa sijajua mbweha ni jina au ni tusi, na tusi linakuwaje? Na maneno hayo mfano wa hili ndio maneno ambayo au majina ambayo anawaita watu, mzee wangu Mbarikiwa anawaita watu aina yenu majina namna hii. Yaani ukishakuwa na tabia za panya lazima kuite panya. Ukishakuwa na tabia za kuku lazima atakuita kuku. Hilo sio tusi, ni jina sawa sawa na sifa ulionayo. Anawaambia Mafarisayo, ni majoka, wana wa majoka. Je, Yesu anatukana hapo? Kama Mbarikiwa anatukana kuwataja majina ya sifa zenu mnavyofanya upumbavu, basi Yesu ni mtukanaji wa kwanza. Jambo lingine unasema Mbarikiwa ni kichaa, mara ni mjinga.
Yule ana tatizo la afya ya akili. Yaani ukimuona hata anavyoongea ni ile tu ukitaja Yesu unaheshimiwa. Lakini angekuwa sio mhubiri, angekuwa ni mfanyabiashara wa kawaida yani au ni mtu wa kawaida tu, tayari wangekuwa wameweka kwenye kundi la vichaa.
Katika Marko sura ya 3 mstari wa 21 anasema hivi, kuanzia mstari wa 20, mkutano wakakusanyika tena hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Ndugu zake na Yesu, Yesu huyo unahitaja jina lake na unamwabudu kinafiki. Ndugu zake walitaka kwenda kumkamata kwa sababu walisema amekuwa kichaa. Wote walioishika njia ya kweli walionekana kana kwamba vile akili zimeruzi, kwa sababu hekima ya kimungu kwa wanadamu wa aina yenu ninyi ni upuuzi, lakini mnaojiona mna hekima kwa Mungu ni upuuzi sana. Sio akili hiyo, ni upuuzi sana. Hivyo kwa sababu ya udhaifu wa akili zenu lazima muwaone walioshika njia ya haki kweli kweli kwamba ni vichaa. Isaya sura ya 35 na mstari wa 8 anasema hivi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kutakuwa na njia ya utakatifu, wasio safi hampiti juu ya hiyo njia, hamwezi kupita. Watapita walio safi. Mtawaona kama ni wajinga. Kwa mfano wewe Bashando unamuita mzee wangu kwamba ni mjinga, utamwona kama ni mjinga, lakini ijapokuwa utamwona ni mjinga, hatapotea katika njia hiyo.
Mke wake yule ni kijana, asifikirie ni mzee, na ni mzuri, narudia kabisa, Mbarikiwa.
Mbona unang'ang'ania sana kuhusiana na mke wake mama mchungaji?
Mke wake ni mzuri. Ni mzuri, yani yule mama mchungaji yule, ukimchukua ukaanza kumpandisha ndege, umeelewa? Alafu ukaanza kumpeleka maeneo kama Serena hoteli.
Tatizo lako zinaa inakusumbua. Ukishakusumbuliwa na zinaa, akili yani antena yake inakuwa haishiki mawimbi, yani unakuwa kama redio ambayo imeyumba genge. Zile za redio za zamani ikiumba genge mpaka uipige pige uipeleke kwa fundi akairekebishe. Shida nini? Zinaa kichwani, zinaa kichwani. Zinaa inakusumbua. Yani umalaya, umalaya. Mara umtamani shemeji yako, yani yule pale, yani kama blaza angekuwa amekufa kule kwetu wapi? Yani yule ningemrithi. Unamtamani mpaka shemeji yako. Wewe unakuwa na akili nzuri kweli? Yani zinaa inakusumbua na kuburuza na kupeleka mkukumbuku, imekushika kibindo. Yani imekushika Tanganyika jeki. Utakuwa na akili wewe? Huwezi kuwa nazo. Huwezi kuwa nazo.
Wale vijana wanaita kikosi kazi wale ni wafanyakazi wake, yani ambao anawapa ndoo za maziwa, wanazunguka pale Mbeya kuuza maziwa kwenye nyumba za watu. Sasa huwezi ukanitumia watu wa hivyo mimi nikawajibu.
Aisee, umeingia vibaya sana. Eti Mbarikiwa anauza maziwa na vijana wake, sisi tunauza maziwa. Mimi hapa mimi kijana wake Mbarikiwa. Hii ndio kazi yangu. Umewahi kuona wapi kazi ya mfano wa hiyo? Umeona ulivyo mwongo? Nakwambia umefanya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti.
200 lakini wakupata milioni 10, 20, 40, 50 pale hayupo. Pale hayupo. Sasa mimi siwezi nikabishana na wauza maziwa.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 anasema hivi, Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ukishakuwa na mtazamo huo wa kinyonge, wewe lazima uwe mzinzi, lazima uwe mwizi, lazima uwe tapeli. Ndio maana mmeangukia kwenye unabii na utume, eti rais wa mtume na manabii. Yaani kwanza umemdhalilisha mzee wako Maboya, anaonekana kwamba ni sawa na jina lake, kwa sababu kama anakuwa na mtoto pungia kwa mfano huu, basi yani wewe umtetei mzee wako, umejichanganya sana, umemdhalilisha hivi, hata kwa atakuwa amejificha kwamba da, kijana wangu amefanya nini hapo. Chanzo cha matatizo mengi na mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Ndio maana mnaishia kuwauzia watu mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi za upako. Hayo ni makorokoro. Tubu dhambi aishe. Mafuta kila siku wanapikia. Kwa nini asingekuwa anawaponya huko mpaka waje kwenu? Ila ni mbinu za kitapeli kwa sababu ya kupenda fedha. Kupenda fedha ndio sababu inawafanya mnakuwa matapeli na wezi. Sio na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kamwe wala sitakuacha. Utaishia kukaba mtu mwibie, unataka fedha nyingi za nini? Za nini nyingi? Za nini nyingi? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Tukiwa na chakula na mavazi tutarizika na vitu hivyo. Na kitu ambacho nikwambie kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, afu vingine hivyo mtazidishiwa. Tukishatafuta ufalme na Mungu, vingine hivyo ni ziada, hatuwezi kuvihangaikia. Na unfortunately tunavyo, viko vya kutosha, ndio maana tuko mbele yako hapa. Tumewanda namna hii tukiwa na afya tele, tumejaza vizuri, tuko vizuri, hatuli cha mtu, hatuibi cha mtu, hatumlemei mtu, tunaishi maisha yetu wenyewe. Hiyo ni ishara kwamba vipo vinavyotutosha na kutosheleza maisha wachache. Msiwe na tabia yenye kupenda fedha, kwa sababu hiyo wengi wamefarakana na imani. Unasema wakosoe kwa siri. Adumuye kutenda dhambi, Biblia inasema mkemee mbele ya wote ili wengine waogope. Anachokifanya mzee wangu, kitendo cha kuwakemea hadharani, kwa sababu yale mambo anakuwa anawakemea, anakuwa ameyaona huko hadharani. Hauna akili hata kugundua huko. Acha zina. Anapokuwa anakemea, amemwona yule mzee wako Maboya anaongea vitu vya kiboya, kwamba ambaye anafanya biashara za hiyo sijui ana watoto watano, anauza ubuyu, anauza uduvi. Huyu ni mwanga, hafai kuishi katika nchi, maana yake anatakiwa afukuzwe au auawe. Anakuwa anatapika tapika maneno ya sura hiyo, anaongea maneno ya kiboya kwa sura hiyo. Kwa sababu hiyo anakuwa lazima mkemee. Nikisikiza kitu hiki, nchi hii ni nchi tajiri, ina rasilimali za kutosha, ina mali nyingi, lakini kuna watu wachache ambao wanazipoka hizi mali, wao ndio wanachukua nyingi. Inakuwa sababu ya hao watu kufanya biashara dhaifu. Nchi na mlango bahari, nchi za wenzetu watu hawezi kuishi maisha magumu kwa sura hiyo. Anakuwa anaishi maisha magumu kwa sura hiyo kwa sababu kila kona anakuwa anadhikika, huku TRA, huku maisha magumu, huku kodi, huku nini. Huyu mtu yani, nchi ilitakiwa kila mwananchi kwanza awe na nyumba aliyejengewa na serikali. Huyu mtu anatakiwa kalipe kodi. Akili inakuwa imevurugika, anafanyaje? Anafanyaje? Mfumo wa maisha unaowekwa na mamlaka za kuzimu ndio sababu watu wanakuwa wanafanya biashara dhaifu. Pia anayefanya biashara dhaifu anakuwa anajitafuta, anakuwa anapambana. Sasa unaposema huyu mtu anatakiwa astahili kuishi kwenye nchi, ina maana uawe au afukuzwe. Aende wapi? Ana nauli ya kwenda wapi? Kwa nini awe mkimbizi wakati nchi yake na amani? Maneno ya namna hii yanakuwa yanaathiri mioyo ya watu, hivyo lazima atoke hadharani kukukemea. Na yanavyokuwa yamewekwa hadharani huko alikoyaona, ndio maana anatoka hadharani kukemea, kwa sababu yanakuwa yameathiri watu wengi. Na asipokemea hadharani watu watajua huo ndio ukweli. Lazima atoke hadharani. Mtu kama huyu anakuwa amedumu kufanya dhambi. Na ukiona anadili na ninyi, umesema hapo kwamba ukitaja Mbarikiwa basi unakuwa unajua kwamba ni mtu ambaye anakuwa anadili na wahuni wa mfano wenu. Lazima adili na ninyi na amedili na ninyi kwa muda mrefu. Hivyo mnadumu kufanya, mnakuwa hamuelewi, lazima wakemee sana. Adumuye kufanya dhambi mkemee mbele ya wote. Imeandikwa katika Timotheo wa kwanza sura 5. Anasema hivi mstari wa 20, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mnapofanya maovu kwa sura hiyo, mnatakiwa mkemewe mbele ya wote, ili na watu wengine waogope kufanya ujinga wa sura hiyo, wasifanye.
Acha uzinzi, pepo la zinaa likutoke. Nenda kaombewe, uje kwa Mbarikiwa aweze akufundishe, ukae chini akuelekeze. Ukienda kwa Mwamposa utaishia kunywa mafuta ya upako, bado zinaa itabaki pale, kwa sababu kule akemei dhambi. Ukiwa na matamaa ya zinaa, kanywa mafuta, kanywa chumvi ya upako, keki ya upako, makorokoro yote ya nini? Tubu dhambi aishe, kwa sababu imeandikwa kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Ukiwa na maradhi ya namna yote, tubu dhambi, magonjwa yatapona. Akusamee maovu yako, tubu dhambi, magonjwa yatapona. Utafanikiwa katika njia zako ukitii kwa bidii. Kumbukumbu la Torati 28 anaeleza baraka pale kwamba ili ufanikiwe uwe juu ya wote, tii maagizo na sheria za Mungu, usiwe muhuni. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja, naye atakulipa sawasawa na kazi zako. Ikiwa ni mbovu au ni njema, utalipwa sawa na hizo. Hiyo ndio maana neno Maranatha.